Dunia imepokea taarifa za kifo cha rais wa zamani wa Burundi Pierre Buyoya siku ya leo. Ingawa kwa mujibu wa taarifa ni kwamba rais huyo alifariki usiku wa Alhamis kwa ugonjwa wa COVID-19. Jenerali huyo mstaafu alihudumu mara mbili madarakani kwa jumla ya miaka 13 na kwa vipindi vyote hivyo aliingia kwa kufanya mapinduzi. DailyNews Digital inakupitisha katika maisha ya Pierre Buyoya ambaye mwezi Oktoba alihukumiwa kifungo cha maisha gerezani na mahakama ya Burundi kwa kosa la mauaji ya rais wa kwanza aliyechaguliwa kidemokrasia, Rais Melchior Ndadaye mwaka 1993, ambayo yalisababisha mauaji ya takribani watu 300,000. Pierre Buyoya alizaliwa Novemba 24 mwaka 1949 huko Rutovu, kisha baadaye akajihusisha na siasa akiongoza Burundi kwa vipindi viwili tofauti, yani mwaka 1987 hadi mwaka 1993, kisha tena mwaka 1996 mpaka mwaka 2003. Kimsingi Pierre Buyoya aliingia madarakani kwa mara ya kwanza kama rais baada ya kufanya mapinduzi ya kijeshi dhidi ya utawala wa Rais Jean Baptiste Bagaza mwaka 1987, ambaye pia aliingia madarakani kwa mapinduzi dhidi ya mtangulizi wake Michel Micombero mwaka 1976. Utawala wake wa miaka 13 uligubikwa na mambo mbalimbali ambayo yalibadili sura ya nchi kama vile mauaji ya kinyama yaliyofanyika katika kitongoji cha Ntega Maranga mwaka 1988. Aliondoka madarakani mwaka 1993 baada ya kushindwa katika uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi kuwahi kufanyika tangu mwaka 1960. Wakati huo mtangulizi wake Rais Melchior Ndadaye kutoka chama cha Frodebu ndiye alishinda kwa asilimia zaidi ya 65 ya kura za Pierre Buyoya, ambaye kwa wakati huo alikuwa akigombea kwa tiketi ya chama cha Uprona, aliibuka na asilimia 33 tu ya kura zote. Buyoya alirejea tena madarakani Julai mwaka 1996 baada ya kumpindua tena madarakani rais wa mpito Sylvester Ntibantunganya, ambaye kwa wakati huo alichukua madaraka kufuatia kifo cha Cyprien Ntaryamira, ambaye alifariki kufuatia ajali ya ndege alipokuwa pamoja na rais wa Rwanda wa wakati huo Juvenal Habyarimana. Endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia kwenye website zetu ile ya HabariLeo, SpotiLeo pamoja na DailyNews.